Na katika kaunti ya Busia ni kwamba wafanyabiashara wa mpakani katika eneo la Malaba, Malaba Kenya na Malaba Uganda, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya shirika la kimataifa la Trademark East Africa, Kenya National Chambers of Commerce na shirika moja kutoka Uganda kuzindua teknolojia mpya ya soko kwa bidhaa zao. Robert Malala ana taarifa hiyo.
Hii ni baada ya kuzinduliwa kwa mpango mpya wa kimtandao wa kuwezesha wafanyabiashara hasa kutoka taifa la Uganda na Kenya kufanya biashara kupitia kwa mtandao, yani iSoko. Kulingana na mkurugenzi wa muungano wa wafanyabiashara wa Uganda UWIL Bi Connie Kechembo, lengo kuu la kuzindua mpango huo chini ya ufadhili wa shirika la kimataifa la Trademark East Africa ni kurahisisha biashara kwa wanawake wafanyabiashara mpakani kwa kuwawezesha kufikia wateja kupitia kwa mtandao.
So the Uganda Women Entrepreneurs UWIL today has mobilized women cross-border traders in Malaba. 2 days back we were in Busia trying to have a conversation with the women who are doing business across the border. It's very important that they also enhance the digitalization component. So with support from Trademark East Africa, we are setting up a iSoko platform. It's an IT platform, which is a marketplace for women to trade better, to connect, to display their market, to display their products, but also to ease sharing of information on issues of trade.
Aidha, afisa mpango wa kimataifa wa kusaidia wanawake wafanyabiashara katika kanda ya Afrika Mashariki, yani EAC, Bi Mary Ayemo amefichua kwa kina mama wengi wafanyabiashara mpakani wanakabiliwa na masaibu wakati wa kuvuka mpaka kutafuta wateja, na sasa wataweza kufikia wateja katika mataifa mbalimbali kupitia kwa simu ya rununu.
Today we are talking about the African Free Trade Continental Area. So this platform will enable them connect with different countries like Kenya, Burundi, even the US, because now this platform is going to be like they will be able to network.
So one of the things that this platform is bringing to women is that they are being taught how to record their businesses, do bookkeeping, which will guide them on how their businesses are performing.
Wakiongea wakati wa kongamano la siku mbili lililoandaliwa eneo la Malaba, Uganda, chini ya ufadhili wa Trademark East Africa na UWIL, baadhi ya wanawake wafanyabiashara za mpakani wakiongozwa na Irene Tiang, Harriet Echeire na Dina Amwanga wamepongeza teknolojia hiyo.
We are really very privileged through Trademark East Africa with the UWIL that they have trained us on iSoko, whereby we are able to post our products to sell more, because at first we didn't have that platform. So our baskets were just selling around Malaba, Uganda, Malaba, Kenya.
With the Association of UWIL and Trademark East Africa, we are very happy for what they have brought for us. As women, we are able to do marketing.
So whatever information we want, we'll just get onto the platform and get all the information we want.
Msimamizi wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru wa taifa la Uganda katika kituo cha Malaba, Paul Karatunda, amesema kuwa ameweka mikakati ya kutosha ili kuhakikisha kuwa shughuli za wafanyabiashara zinarahisishwa, huku akiwataka kujiepusha na njia za mkato ambazo huwapelekea kutatizika.
Now, as URA, we are devoted to supporting all the initiatives because it is our role. Our role is to facilitate trade. Point out for us one thing that we should simplify trade. So our role as URA is to facilitate and simplify trade for you, especially our cross-border traders.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na kutoka kaunti ya Kisumu, mwana